Of course mchezo ulikuwa mzuri. Manyoni timu sio mbaya, tukiongeza juhudi watapata kitu kizuri zaidi.
Asante. Je, kuhusu wachezaji wetu ulivyoona uwanjani, umejifunza kitu gani, labda waongeze wapi, wapunguze wapi ili waweze kufika hapo mlipo?
Sio wapunguze wapi wala waongeze wapi, wachezaji wa Tanzania ni wale wale. Leo unaona wako Manyoni, lakini of course wanaweza kuja kucheza hata kwenye ligi hiyo. Mpira ni ule ule, wako vizuri, timu yako vizuri. Nafikiri waongeze tu juhudi ya mazoezi na kumsikiza mwalimu wao.
Asante. Ndugu mwana Manyoni wa VTV, kama unavyonisikiza nipo na kocha hapo ambao. Kocha ambao katika timu ya Manyoni ulivyoiona, je, hakuna hata kijana hata mmoja uliyemuona kama anafaa ili aweze kuingia katika timu yako?
Wachezaji wanafaa, isipokuwa ni wakati tu bado haujafika. Wakati wao ukifika, utaona wanapambana. Kwani kuna wachezaji wengi wametoka Manyoni hapa, wao kwenye ligi kuu, kuna kina Rafael Daudi, wametoka hapa Manyoni. Kuna mchezaji mmoja alikuwepo hapa alikuwa anaitwa Deus, nafikiri alienda mpaka stand. Nzeni ni vitu ambavyo vinawezekana, yani vinawezekana.
Asante ndugu mtazamaji wa VTV, hapa niko naongea na kocha wa Mbao FC. Sasa hivi naenda kwa kapteni wa timu ya Mbao FC ambao anachezea ligi kuu. Tumsikize naye anasemaje kuhusu mtanango wa leo kati ya timu yetu ya nyumbani Buswalo. Kapteni, unalizungumzaje kuhusu mtanango leo kati ya timu mama ambayo ndo mara ya kwanza unashirikiana nao hapa wilaya ya Manyoni, ndo mara yako ya kwanza kufika?
Naam.
Unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ulikuwa poa. Tunamshukuru Mungu tumemaliza salama. Tumeanza salama, tumemaliza salama. Mchezo ulikuwa mzuri na wachezaji wazuri katika timu hii ambayo tumecheza nayo, wenyeji wetu. Wachezaji ni wazuri, labda vitu vidogo vidogo tu tunawazidi fitness kama hivyo. Sisi tupo muda mrefu katika timu, labda na maelekezo, labda na mwalimu, hivyo vitu vidogo tu ambavyo tunawazidi.
Asante. Mbona katika uwanjani kati tunaangalia angalia tunaona wanacheza ingia kopo kama hivyo wanaikamia vile timu kubwa, kumbe timu ndogo. Kwa nini ilikuwa wanaikamia bila kucheza kujiamini kama wanavyocheza timu nyingine?
Ah, hiyo ipo kawaida yani, hata Ulaya. Timu yote ndogo ikikutana na timu kubwa lazima ikamie.